Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wabaad, ndugu yangu Muislamu, kuna jambo ambalo kwamba kila mmoja kati yetu hulitamani na kulipanga katika fikra yake, lakini wanaofanikiwa ama wanaopata ile maksad ni watu wachache sana. Jambo lenyewe ni jambo gani? Jambo la kupata mtoto mwema, waladun salih, mtoto mwema. Kila mmoja kati yetu hutamani mtoto wake awe waladun salih, ili aje amnufaishe yeye baadaye na anufaishe jamii kwa ujumla. Na wale pia ambao bado hawajaruzukiwa kupata zijana, pia wamwomba Mola atakapowapa zijana, basi awape zijana ambao kwamba ni auladun salihin, ni watoto ambao kwamba ni wema. Lakini huku kupata mtoto mwema ni vipi? Huyu mtoto mwema hupatikanwa vipi? Hapo ndo tuna feli katika kumtafuta yule mtoto mwema. Utampata vipi? Tayib. Kwanza kabisa ndugu yangu Muislamu, ukitaka kumpata mtoto mwema ni katika kule kuchagua mke. Uchague mke mwema ndio upate mtoto mwema. Usiende ukaokota mwanamke barabarani alafu ukatarajia kwamba wewe utapata mtoto mwema. Na kinyume chake, wewe binti usitarajie uokote mume barabarani alafu watarajia upate mtoto mwema. La hasha. Ukitaka kuolewa, tafuta mume wa kheri, mume wa kisawasawa, mume aliyeshikamana na dini ili upate watoto wema. Kwa hivyo mke atafute mume mwema na mume naye atafute mke ambaye ni swaliha, mwanamke ambaye kwamba ni mwema. Jambo la kwanza katika kuchagua mke ama katika kuchagua mume, usiangalie pesa, usiangalie hadhi, angalia dini kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotueleza. Jambo la kwanza. Jambo la pili, angalia ile ndoa yako, ndugu yangu Muislamu. Wingi tunafeli katika ndoa zetu. Msichana amelelewa katika tarbia maisha yote, akitoka amejistiri, mtoto wa Kiislamu, siku ya ndoa yake yapigwa picha nywele wazi, mabega wazi. Sasa hapa ushafeli, kwa sababu ile ndoa tayari imepatikana katika njia ambayo haimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huwezi pata watoto wema. Ile ndoa yako, kama hujaoa ndugu yangu, hakikisha ndoa yako ni ndoa ya kisheria, si ndoa yako inapatikana mambo ya muharramat na mambo za kimagharibi ndani yake. Leo harusi zetu zasikitisha, harusi za Kiislamu kuwapigwa nyimbo zisizokuwa za Kiislamu. Tunazo kaswaid tele za maana za harusi tunazo, alhamdulillah, lakini kuna haja gani ukaweke nyimbo ambazo kwamba si za sheria? Hilo jambo linapatikana sana katika ndoa zetu. Vile vile ikhtilat baina rijali wa nisa inapatikana sana katika harusi zetu. Hatuoni fakhri ya harusi mpaka watu watangamane, makosa munaharibu. Kwa hivyo ukitaka kupata watoto wema, Kwanza chagua mke mwema na harusi yako iwe ni harusi ya sheria, si harusi ya kishetani. Tayib. Jambo la tatu, ukitaka kupata mtoto mwema ni wakati utakapokuwa ushamuoa mke wako wa halali, basi hakikisha pale usiku wenu wa kwanza uhakikishe upate raka mbili, umuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala akujalie uwe na maisha mazuri na akuruzuku watoto wema. Na ukifanya tendo la ndoa vile vile usome dua, upige bismillahi ili upate kuzaa zijana, usizae zijini. Maanake kuna zijana na zijini. Kwa hivyo ukitaka kupata mtoto mwema, ndugu yangu Muislamu, ni mambo mengi, lakini leo tumeeleza haya mambo matatu, tushikamane nayo. Na wale mashababu ambao kwamba bado hawajaoa ama wale ambao kwamba wanao lakini wataka kuongeza, basi tuzingatie sana misingi hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa.